Mtazamaji wa Hudi TV, na kama mara ya kwanza basi nakusihi kubonyeza hicho kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe basi ili uweze kuwa mwanafamilia wa Hudi TV. Jina langu ni Eli Kimsuya, na kupitia kurasa yangu ya Instagram sipo_tz, basi unaweza pita pale ukashare maili matatu kuangalia kivi gani nimeposti na elimu gani nimetoa kwenye page yangu ya Instagram. Na leo tunaenda kuangalia mbinu za kuamsha nguvu za kiume marudufu. Hii tatizo lipo kwa watu wengi sana, hasa vijana, hasa wa kiume. Nguvu za kiume mara nyingi zimekuwa ni tatizo sana. Watu wengine wanashindwa kabisa kukutana na wasichana wao au watu wao wa karibu au wapenzi wao kwa sababu tu wamekosa zile nguvu za kiume. Wengine pia imekuwa tatizo, wengine wanaachwa na wapenzi wao kwa sababu tu hawafanyi vizuri vile ambavyo inatakiwa. Yani wanaume wanatofautiana, akikutana na huyu anasema mbona huyu yuko hivi, akikutana na huyu bwana anasema yuko hivi. Kwa hiyo mwisho siku unajikuta wewe kuwa kila mtu anakusema wewe bwana mwanaume gani hufai. Lakini nataka nikupe kuwa ukishasema hivyo usikate tamaa. Kuna njia marudufu ambazo zitakufanya wewe urudi kwenye hali yako ya kawaida. Njia ya kwanza ni aina ya vyakula. Vyakula tunavyokula siku zote kiukweli huwa vinatuharibia sana sisi wanaume. Unakuta mwanaume mtu anakula chips, mchana mtu anakula chips mayai tena, chips kuku, mwanaume kweli. Kwa hivyo ukishakula unategemea ukishakula chips mayai kuku kweli utafikisha mwendo wa kumfikisha mwanamke kileleni? Unaweza kukaa dakika 20 nzima kurukaruka naye pale, ni kitu ambacho sio rahisi, hutoweza. Hivyo hakikisha basi vyakula vyako unavyokula, kula vyakula vya wanga, kula viazi, kula ugali, kula vyakula vizito, kula ugali ushibe. Usipende kula vyakula vya chips mchana mapema yote unakula chips, mara sijui unakula sijui sausage. Kiukweli itakuharibia na bado utasemwa sana. Lakini kingine pia kumbuka kula matunda kama matango, karoti, au ni muhimu sana sababu vinajenga nguvu za kiume. Na vyakula vingine ni kama miogo, bichi, magimbi na kadhalika. Huo mtamaduni wa kutumia aina hii ya vyakula katika maisha yako kila siku. Kwa hiyo usishangae sana wale ambao wadada tunakutana nao kwenye madaladala wanauza labda miogo, ukasema wadada vipi, wana maana, wanajua kuwa tayari wanaume wengi wana tatizo hili. Kwa kula miogo wengi huwa wanaona kama mambo ya ajabu sana. Njia nyingine ambayo itafanya uongeze kurudisha nguvu katika mwili wako, hasa nguvu za kiume, ni mazoezi. Kama kisho basi unafanya mazoezi. Wanaume wengi tumekuwa wavivu sana, hatufanyi mazoezi kwa wakati. Unakuta mtu akiamka asubuhi afanye hata mazoezi, hata push up anashindwa kupiga, anaenda kazini. Basi make sure unafanya hata mazoezi, basi at least push up 2-3, yani mwili wako ustuke. Hata zile quiz za kuinama inuka huwa zinasaidia sana kufanya misuli ya mapaja kuwa imara. Hivyo hata ukiwa na mtu wako basi zitakusaidia sana pale kwenye ile tendo la ndoa. Lakini njia nyingine ambayo unataka ili kuweza kuimarisha misuli au kuimarisha nguvu zako za kiume ziwe imara, hebu achana na unywaji wa pombe uliopita kiasi. Usinywe sana pombe, kunywa pombe kwa wastani. Hatukatazwi kunywa pombe, hata kama pombe zimeshushwa bei, lakini hebu jitahidi basi kunywa pombe kwa wastani, kunywa pombe kidogo ili uweze kufanya vitu vizuri. Usikubali mwanamke akuseme tu hujui kitu, hapana. Basi kubali kujengea heshima yako wewe mbele ya mwanamke kwa kunywa pombe kiasi, lakini usinywe pombe sana. Njia nyingine ni achana na dawa za kuongeza nguvu za kiume. Baadhi ya wengi wakiona kuwa tatizo, bwana mimi simfikishi mke wangu kileleni, labda mke wangu afike kule anakotakiwa, basi aenda kukimbia dawa za kiume, dawa za kuongeza nguvu. Kumbuka unapotumia dawa za kuongeza nguvu, basi unaweza ukamuua ukajiua kabisa wewe mwenyewe, yani kujikuta kabisa haufanyi tena kazi. Sawa sawa, utatumia dawa, lakini mwisho siku unahitaji tu mtu kukushtukiza ghafla. Je, hiyo dawa utaitumia wapi? Mwisho siku inakuharibika. Kwa hiyo achana na kutumia dawa hizo za kuongeza nguvu za kiume. Lakini njia nyingine, kama unataka kuwa na kuamsha mbinu za kuamsha nguvu za kiume marudufu, hebu achana na upigaji punyeto. Yani uwe makini na upigaji punyeto. Hili ni swala ambalo limekuta sana watu wengi. Kila kijana hili swala lazima alipitie. Hebu kuwa makini sana endapo unafanya hicho kitendo, basi hakikisha madhara yake unajua. Madhara yake ni mwisho siku ni kukosa nguvu za kiume na kushindwa kumridhisha mwanamke kwa sababu tayari unauchua huo uume wako. Sina la ziada, ni hayo tu nimekuandalia siku ya leo. Naitwa Eli Kimsuya, kupitia kurasa yangu ya Instagram sipo_tz, na kusituonane tena kesho kwa wakati ujao. Bye bye.